Mbele huko pasha kwa kubaya, muda mchache unalia huko unasimulia. Bwana, tupo kwenye gari la mashabiki wa wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club bwana, wakielekea katika hamasa ya mwisho ya kuelekea mchezo wa kombe la shirikisho, mchezo wa pili ambao utapigwa katika dimba la Benjamin Mkapa dhidi ya Al Ahli Tripoli. Niko na Mikoi Kisugu, shabiki wa wekundu wa Msimbazi, bingwa wa misimu yote Januari mpaka Desemba. Bwana Mikoi Kisugu, tupo naye hapa tuweze kuzungumza naye mambo mengi sana.
Mheshimiwa, ni saa 5 kamili kama jinsi ambavyo tulivyoongea, msafara wa klabu ya Simba wakielekea katika hamasa maeneo ya Mbagala.
Bwana Mikoi Kisugu anapokea maelekezo kidogo.
Mheshimiwa, tayari msafara ndio umeanza na hivi sasa tuko katika kona karibu uwanja wa Taifa. Tunatumia barabara ya Uhasibu, tutanyosha hii barabara Kilwa Road, tutapita maeneo kwa Aziziari, Mtoni Mtongani mheshimiwa. Lakini kikubwa tunachokiomba kuona namna ambavyo barabara inakuwa nzuri, amani inakuwepo, ili kuhakikisha kwamba kila jambo la Simba linakwenda sawa sawa.
Bwana anapokea maelekezo kutoka kwa jeshi la polisi.
Asante mheshimiwa. Asante mheshimiwa. RTO nimekupata vizuri, nimekupata vizuri. Tuna msafara wa magari manne, la PR itakuwa moja kwa maana la wazi, tutakuwa na Costa mbili, tutakuwa na gari ya kiongozi Chiko. Kwa hiyo mpaka hivi sasa orodha niliyokuwa nayo msafara magari manne ambayo itakuwepo katika msafara. Kama mengine mheshimiwa itakuwa yameongezeka, basi nitakupa taarifa. Over mheshimiwa.
Mikoi Kisugu, naona ulikuwa unapokea maelekezo.
Naam. Tunapokuwa katika jambo la Simba tunakuwa tunajipanga kila eneo. Maana yake ili kuhakikisha kwamba kila jambo la Simba linakwenda vizuri, kila jambo la Simba linakwenda salama, na kikubwa zaidi tunapenda kufata utaratibu wa nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivi unaona barabara zote kuna mtu mmoja anaitwa Kanari ndio anakuwa mtu wa kusimamia hizo habari. Kwa hiyo itifaki imezingatiwa, kila kitu kiko sawa sawa. Hapa tulikuwa tunamwambia tu RTO ili ajue namna ambavyo msafara wetu unaanza na jinsi ambavyo tutakavyokuwa.
Kila kitu naona kiko sawa, kiko underline, lakini naona jamaa wale Al Ahli Tripoli jana tumeenda kuwapokea, wameingia mchecheto, wamekuja na mabodyguard, wamelinda basi mabasi yao mawili mpaka wamekuja na vyakula vyao. Hii ni kuonyesha kwamba Simba Sports Club kwamba mmewatisha.
Kiukweli mimi lazima niseme katika mwaka ambao nimefarajika, mwaka huu nimefarajika sana. Na kitendo ambacho walichofanyia jana Al Ahli Tripoli kulindwa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mimi naamini Al Ahli Tripoli watakuwa mabalozi wazuri kwenda kuwaambia Waafrika kwamba Tanzania ni moja ya kisiwa cha nini? Cha amani. Wao wanachofikiria kile ambacho walichotufanyia ndicho ambacho wanaweza kukuta ndani ya nani? Ndani ya nchi. Si wa Tanzania ni watu wengine kabisa tofauti. Na ndio maana katika nyimbo zote za taifa Tanzania nini Afrika, mwimbo pekee wa Afrika kwa maana ya Watanzania ndio tunaitakia amani Afrika nzima. Beti yetu ya kwanza inasema Mungu ibariki Afrika.
Afrika.
Kwa hiyo kulindwa Al Tripoli katika Tanzania ni moja ya mila na desturi za Watanzania. Kwa niwaambie Al Tripoli wako katika nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan, waamini wako huru, waamini wako salama, na inshallah watakuja salama, wataondoka salama. Sisi Simba Sports, uadui wetu na Arabia dakika 90 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Watakutana na kitu gani? Maanake Simba Sports ndani ya Lupaso ashafanya maajabu mengi sana.
Tunakwenda kuwakaanga shekhe. Tunakwenda kuwakaanga.
Kuwakaanga.
Haijawahi kutokea. Haijawahi kuwa story mbaya pindi endapo Simba alipotaka jambo lake katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Brother, tumekusudia. Tumeamua. Na moja ya sababu kubwa, mimi naamini laiti ingewekwa mzani Al Tripoli na Simba Sports na sheria za ngumi zingekuwa zinatumika kwenye mpira, hii mechi kesho isingechezeka. Uzito wa Simba ni mkubwa, kwa hiyo sisi tunahitaji kwenda kuonyesha uzito wetu.
Watu wanasema kwa maana Al Ahli Tripoli ana usajili kwa maana wa gharama zaidi kuliko nyinyi. Wachezaji wao wanne ni sawa sawa na usajili wa kikosi kizima cha Simba Sports. Unakosema kwenye uzito hawajai, una maana gani Kisugu?
Ukitaka kujua Simba uzito wake mkubwa, mtafute msemaji wa Utopolo. Sasa hivi wamezungumza sera jana, wanasema wanakwenda kufyeka nini?
Kichaka.
Kichaka. Sio umeona vizuri? Maana yake wanajua ubora na ukubwa wa Simba. Mimi nazungumzia ukubwa wa Simba na ubora wa Simba kwenye bara la Afrika. Unapokwenda kuzungumzia mchezaji Mabururu amesajiliwa kwa thamani ya bilioni 4, hebu jaribu kukumbuka Al Ahly wakati wanakuja Pasta walisajiliwa kwa bei gani? Bilioni 11.
Ndio.
Walichomoka katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Kushomoka.
Kilichowakuta nini? Ndicho kilichowakuta Al Ahli Tripoli. Na akikaa vibaya kilichomkuta Horoya ndio kinakuja kumkuta Al Ahli Tripoli. Wallahi nakwambia na siku ya Ijumaa leo.
Mama yangu chuma saba.
Brother, tumeamua ubaya.
Ule ubaya ubwela sio maneno tu yanaandikwa. Ubaya ubwela lazima uendane na vitendo. Jumapili timu ya Kafu ndio inacheza. Jumapili timu ya Motsepe ndio inacheza.
Wanasema bwana timu yenu wakati inacheza hata Motsepe hajui. Unasemaje timu ya Motsepe?
Mashindano yanaitwaje? Mashindano yanaitwaje?
Ni kombe la shirikisho barani Afrika.
Anaandaa nani?
CAF.
Kafu rais wake nani?
Motsepe.
Unaamini hajui mashindano ya Kafu Motsepe?
Alikuwa hana taarifa kama mnyama anafanya shughuli yake.
Nasema yawezekana taarifa asiwe nayo kwa sababu kuna management nyingine zinafanya kazi katika hiyo idara. Lakini bado haijawa story. Story namna ambavyo Simba anatoka hatua moja na kwenda hatua
nyingine. Tumzungumzie bwana, umefanyika usajili, inasemekana mmemalizana na winga Elie Mpanzu, nyota wa kimataifa wa demokrasia ya Kongo ambaye alikuwa anacheza AS Vita. Mmesaini mkataba wa miaka 3. Elie Mpanzu, moja kati ya mawinga bora Afrika Mashariki na Kati. Mnyama dakika ya mwisho kabisa mnaweza kufanya huu usajili. Kwanza umepokeaje taarifa hiyo, lakini vipi unamzungumzia vipi Elie Mpanzu kwa sababu moja kati ya mawinga bora kabisa katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati?
Waswahili wanasema mshika mawili moja Tunahitaji kwenda kumuondoa Lari Jumapili.
umponyoko.
Tutafutane Jumatatu tuzungumze habari za Mpanzu. Kwa nini mnataka kututoa katika reli wakati sisi tuna shughuli ambayo mbele tunaiona ndio tunahitajika kwanza kwenda kupambana nayo kuliko ni kitu kingine? Shehe Mpanzu kama yupo ataendelea kuwepo, lakini target ya Simba, focus ya Simba, mindset za wana Simba, kuona namna ambavyo Simba tunakwenda ligi ya makundi shirikisho barani Afrika.
Wachezaji wengi ukitoa kina Mohamed Hussein Tshabalala pamoja na Shomari Kapombe, wengi hawana test ya maajabu ambayo imewahi kufanyika katika dimba la Benjamin Mkapa, kwa maana wachezaji wengi ni wageni. Unafikiri wanaweza wakabeba zile tunasema zile falsafa zenu kwamba mnapokuwa Lupaso wana Simba wanapokuwa wamejaa pale majukwaani wakafanya yale maajabu ambayo nyinyi mnatarajia?
Unajua, ngoja nikwambie nachoamini mimi, kama msemo wa wazee wanasema mpira kama baskeli tu. Anayejua anafanyaje? Anajua. Simba tumesajili vijana wenye talent kubwa. Simba tumesajili vijana ambao kwa asilimia kubwa wametoka kutumikia mataifa yao. Kwa hiyo wao hawatokuwa na mashaka wala na ajabu yoyote. Wao wanajua kile ambacho Simba wanachokihitaji. Mimi naamini wachezaji wote wa Simba watakuja kupambana ili kuona namna ambavyo Simba wanatoka hatua moja wanakwenda kwenye hatua nyingine.
Kitu gani sasa cha mwisho ambacho unawaambia mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club popote walipo?
Ni kukata tiketi na kukutana katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Moja ya silaha ya Simba kwenda kupata matokeo mazuri ni mashabiki wa Simba kwenda kujaza uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Mikoi Kisugu, ndugu zako kule nao wanaanza kucheza kesho vipi?
Sina ndugu brother.
Young Africans watani wako.
Sina ndugu, ila ukiniuliza nitakupa falsafa ya wiki hii.
Young Africans.
Leo Wazalamo, leo Wazalamo wanasema twangia.
Young Africans. Twangia.
Kesho wanasema mkore. Ukisikia mkore ni shughuli ambayo inafanyika Jumapili, asilimia kubwa inafanywa na kina mama. Alafu Jumapili watu wanakuja kufanyaje? Kuoa. Kwa hiyo Jumamosi ni siku ya mkore. Mimi sina ndugu Dar es Salaam Young Africans, sina.
Mkore maana yake ni shughuli ya watoto wa kike.
Ni shughuli ya watoto wa kike inayofanyika Jumamosi.
Kwa hiyo kesho ni shughuli ya watoto wa kike inayofanyika
Jumamosi. Kesho watu wanafanyika mkole.
Yanga.
Jumapili watu wanakuja kufanya mambo yao shehe. Watu wale.
Watu mnakula hivi.
Watu shehe, nimwambie mama yetu Samia Suluhu Hassan, taifa hili katika upande wa football bado liko kwenye mikono salama chini ya Simba Sports. Kwa hiyo kikubwa ni kukata ticket na kukutana katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Bwana, shukrani sana Mikoi Kisugu, mtaalamu kabisa. Bwana huyo ni.